Leo kwenye Buruda tunazungumza na mwanasanaa aliyewahi kushiriki mashindano ya kusaka vipaji BSS mwaka 2025 na kushika nafasi ya 4 kati ya wasanii wa Afrika Mashariki walioshiriki mashindano hayo, na huyo si mwingine ni Priska. Wengi wamezoea kumuita Priska BSS, ambapo hapa anatueleza fursa alizozipata baada ya kushiriki shindano hilo la BSS.
Fursa ambazo nazipata baada ya kutoka BSS, cha kwanza ni I'm a feminist. Kwa hiyo mimi ni kioo cha jamii. Yaani tangu BSS imeniweka pale mbele shwa, tayari mimi ni kioo cha jamii. Ina maana kuna watu wanajifunza kutoka kwangu, kuna watu wana expect a lot of things from me. Na mimi kwa sababu nimeshajigundua who I am, nina maintain and I make sure kwamba watu wanaonitazama, vitu ninavyofanya, it is perfect and it is reflecting other thing. Na ninafanya vitu vingi sana katika jamii, naipenda jamii yangu and I'm always napenda sana kufanya matendo ya huruma, ni kitu ambacho lakini pia nimekuwa nikitembelea vijiji mbalimbali kuongea nao, kuzungumza nao. Well, nikimwona Madam Rita leo, well, first of all, she have to know that I love you so much, Mom. And what you are doing, it is something that brought us here into this place. Kwa sababu tulikuwa mbali sana, especially Babati, lakini kwa vision ambayo Mungu alikubariki and you still going. Mom, you have to know that there are a lot of people you are inspiring them. This is my few words. Keep shining, Mom. Keep going. Regardless of what is happening, watu wanakusema nini, vitu gani vinakuvunja moyo. But Mom, your hands are blessed. And may the generation and the generation to come pass through your hands.
Lakini tangu utoke BSS hadi sasa umekaa kimya sana Priska. Mashabiki zako wanatamani kusikia ukifanya kazi zako za muziki. Hebu tueleze sababu za ukimya huu umetokana na nini Priska?
Huwa naamini sana katika experience. Naamini sana katika kujifunza. Of course nimetoka katika platform kubwa, lakini still kuna vitu nitamani kuviona. Yaani sikutaka ile natoka haraka BSS tayari huyo alishatoa nyimbo. Of course ni nzuri kwa wengine, lakini mimi nitamani kwanza niweke mambo sawa, niangalie naanzia wapi, nipate kushirikisha watu mbalimbali ambao wanaweza kaniambia Priska, you can do this and this.
Katika kufanya kazi zako mwenyewe Priska, unaweza kutuambia pengine ni producer gani una ndoto kufanya naye kazi?
Natamani sana kufanya kazi na my dear brother East Keys baby. Ni producer ambaye nimepata nafasi ya kukaa naye, tumekaa naye wakati tuko ndani ya BSS, tumeongea naye na nimemuona ni kaka ambaye nikienda kufanya kazi kwake anaweza kanitolea kitu ambacho oh my God, I have no idea. Lakini that is what I need actually. East Keys ni among of the producer ambaye ni creative sana, ana create something. Tumekuwa tukisikia nyimbo nyingi sana ambazo zinatokea kwake, lakini pia ni mtu ambaye yani my spirit with him ili connect katika namna ambayo I have no idea. Tangu kipindi kile akiwa jaji kwangu, lakini pia naweza nikasema maybe nilikuwa mwenye upendeleo, lakini sikuwahi kumuona East Keys I can harass, lakini alizoea kuni correct kwa sababu kuna nafasi ambayo alitamani kuniona mimi, na ndio maana na shauku sana kwenda kwake. Nikifanya kazi kwake naamini atanmold na kunishape katika namna ambayo anatamani kuniona. Kwa hiyo naamini anakumbuka one of the day aliniambia, Priska, you've got something ambayo natamani kuisikia, natamani kuiona.
Priska, tueleze kwa kutupa kionjo kidogo cha burudani yako, angalau mashabiki zako wajue kama bado upo katika tasnia hii.
Hauhitaji kila kitu ili uanze, anza na ulivyo navyo, usiogope. Maisha na njia zake sio rahisi, kwa bidii na imani utaweza. Nyota na udogo wake vinaongoza siku mpaka mwanga utapofika.
Naam, leo katika Buruda umemsikia Priska wa BSS akitujuza kwa namna pekee alivyo na ndoto kurudi kwenye tasnia ya muziki baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana. Na nyuma ya kamera ni Sames 21, nami ni Elias Ernest, reporter Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.